Oh jamani, time ya kubwa kuliko mwanangu kutoka pande za Bongo. Yeah. Shamsa Ford anasema kwamba Rose Ndauka hajui kuimba, ni bora angebaki kwenye uigizaji. Simenielewa eh? Sasa hii ni kweli au ni vipi? Unaonaje kwani? Bana, Shamsa Ford anazungumza kupitia E-News.
Namshukuru Mungu, Bongo Movie pia tunaanza kuimba. So mbona Rose Ndauka?
Na wewe uliingia studio shoga yangu.
Ah, Rose Ndauka anaimba bwana. Ah, Rose. Mimi siwezi kuimba. Maana nikiimba misho yangu watakuja ndugu zangu tu kutoa lawama. Tena watakuwa wanasikiliza show huko wameshikilia shavu hivyo. Mungu ama.
Rose, umeonaje?
Ah, Rose ndio hivyo hivyo nasubiri show yake. Si nitakuwa nimeshika shavu huko namsikiliza. Nasema Mungu maliza shoga yangu. Au ndo nitamsupport tu. Unashangaa nyimbo ni ya kwenda hivi taratibu unaenda uelewi. Una support tu shoga yako. Lakini mimi na imani, mimi namuona Rose Ndauka kama Dabrat. Yaani atafika kule. Ay, Mungu wangu.
Wewe unaongea kwa sababu ni shoga yako.
Ni shoga yangu Dabrat wa Bongo yule.
Lakini kwenye kuimba humuoni.
Rose Ndauka kwenye kuimba.
Anashindana na Nandy sasa hivi mwanangu. Anashindana na Maua Sama.
Tumefunga, hapana. Rose Ndauka kuimba, anapenda kuimba. Kama mimi napenda kucheza mziki. Yaani mimi kucheza mziki napenda, si nikuelezeje. Na Rose anapenda kuimba.
Ila hajui.
Yaani si kwamba hajui, ana mwelekeo kidogo. Lakini sijui muda utaongea zaidi, lakini mimi bado. Yaani bado kabisa Rose. Shogangu ni Samira bado. Ah, Rose hapana, tufanye tu movie. Maana kama ile juzi naona mwenyewe anachana mistari.
Ana rap.
Mwenyewe kapiga na wigi lake jeupe, miwani meusi. Anapiga mistari. Nyimbo yake inaitwaje vile? Usinini? Usinini inaitwaje nyimbo yake? Jamani imetoka jamani. Jamani nyimbo yake inaitwaje Rose ile? Tumpe promo ndugu yetu. Usijali, Rose Ndauka na nyimbo yake inaitwa Usijali ndo kaitoa. Basi mwenyewe kapiga na wigi lake jeupe na miwani, da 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 da, da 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 da, da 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 da. Nasema nikafanya hivi, nikashika hivi shavu. Nikamwangalia, unajua Rose mume wake mimi ni kakangu, ndugu yangu kabisa mume wake. Nikamwangalia kakangu pale, nikasema kakangu atafanyaje ndo amemsindikiza mkewe lakini hana jinsi. Hana jinsi. Tabi ndo msapoti mke wako. Lakini uso wa kakangu niliona kama kidogo masikitiko.
Haamini kile anachokisikia.
Anachokiona, anachokisikia kwa mke wake, sio ndo atafanyaje? Na sisi ndo tutafanyaje, ndo wifi yangu. Sabiri tumsapoti. Atafika kule Dablat.
Ila ukipewa personal nafasi ya kumpa ushauri, unadhani kama anaingia kwenye muziki anapaswa labda kupunguza nini mwili, nini sauti, afanye nini?
Asuke na dread kabisa. Hivyo hivyo, aimbe nyimbo ngumu hivyo hivyo. Tumeshapata mrithi wa DMX.
Mambo ni magumu.
Haya, tutaona mengi. Mpaka mwaka uishe.
Rose Ndauka bado hujambariki.
Rosa, tutafutage script za kucheza movie. Bado.
Awaachie watu mziki wao.
Tuachie tu akina Maua Sama, kina Nandy. Ndio kina yule kiboko Rosa.
Rosary kwenye kurap.
Mimi shabiki wake afu nahisi hajui na yaani namkubali sana yule msichana. Anajua sana kuchana. Yaani katika bongo hii, katika wasichana wanaochana number 1 yule.
Rosary anashindana sasa hivi na Rose Ndauka.
Yes, na unashindana nini? Kukimbia?
Marapa wote wale.
Aibu, acha bwana.
Kuna onyo limetoka BASATA, nadhani umeliona kwa wasanii wote ambao wanahusika na kiki mbalimbali. Sisemi kama uko humo, lakini pia ulishaingia kwenye trend mbalimbali za kiki. Lile onyo wewe umelichukuliaje ukiwa kama msanii mkubwa sana Bongo?
Ni sawa, kwa sababu mwisho wa siku anatakiwa tufanye kazi kwa bidii, kazi ndio tutambulishe. Kwa sababu imefika sehemu sasa msanii anajikuta yani hawezi kutoa kazi bila kiki. Hasa basi tuangalie na kiki yenyewe, sio kiki ya madhara, kiki ambayo inaleta picha mbaya katika jamii, yani sio kiki ambayo ina madhara. Iwe kiki ambayo at least heshima yako itabaki pale pale, utaendelea kuheshimika na kazi yako ikitoka itapokelewa.
Okay.
Yeah.
Unahisi kwamba lile onyo linatosha kwa wasanii especially pia wewe ushafanya bana baadhi ya kiki japo ndio hivyo za
Sifanyangi kiki, mimi always kufanya vitu yani hivi straight. Sifanyi.
Wewe juzi juzi wewe na bwana mkubwa yule mlikuwa mnatambulisha nyimbo na kiki.
Amna, yule mdaki ulipita.
Sio tu mpaka tuharibu ndo tuitwe kuonywa. Pia tukifanya kitu kizuri watuite watupongeze. Yeah.
Yaani unaona kama wanaona mabaya sana.
Naona hivyo kuliko kazi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo mimi nahisi nawapongeza, wanafanya kazi vizuri, wanataka wasanii tuwe kwenye maadili, lakini pia watu angalie na sisi wasanii jinsi tunavyopambana, tunavyohangaika, tunavyotafuta riziki kwa shida. Kwa hiyo watu angalie pia kwenye jicho la ukubwa, na natamani pia wekeze nguvu sana katika kumtetea msanii pia, ili tuweze kufika mbali, tuweze kupata haki zetu vizuri katika tunapouza kazi zetu. So yeah, weke na hizo nguvu.